Hii ni mechi ambayo Simba wanaingia kama underdog. Kwa sababu gani? Kutokana na mfululizo wa matukio ambayo wameyapata kabla ya mchezo huu. The good thing kwa Yanga ni kwamba wao wanaingia katika mchezo huu wakiwachukulia Simba kama timu kubwa, hawachukulii kama underdog. Lakini Simba kuelekea katika mchezo huu wa Kariakoo Derby, wao ni underdog. Yaani hiyo ukubali ukatae, lakini Simba katika hii mechi ya leo ni underdog. Na kati ya Simba na Yanga, mwenye pressure kubwa ya kutaka ushindi ni Simba. Yanga wako very calm, lakini Simba wanaotaka ushindi kwa hali na mali kuliko Yanga. Kuna vitu ambavyo vinasababisha Simba kutaka ushindi kuliko Yanga, na kwa nini Yanga wako very calm katika mechi ya leo kuliko Simba. Kitu cha kwanza, Simba wa drop point 2 dhidi ya Dodoma Jiji, wakati Yanga walishinda goli 5-0 dhidi ya JKT. Kitu kingine, Simba amepita pointi 5 na Yanga, so akipoteza mchezo wa leo itakuwa pointi 8. Of course itakuwa bado mechi 19 ligi kumalizika, lakini pointi 8 kupitwa na mpinzani wako Yanga hasa mwanzoni mwa msimu ni pointi nyingi sana, ukizingatia kwamba Simba amekuwa na mfululizo wa kudrop point, drop point dhidi ya Mtibwa Sugar, aka drop point dhidi ya Dodoma Jiji. So kupitwa pointi 8 mwanzoni mwa msimu na timu kama Yanga ambayo hakuna promise ya kudrop point hizo 8 ni kitu kibaya sana. So Simba anahitaji ushindi huu kwa sababu ili gap la point lisiwe kubwa sana. Kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi ni kwamba Simba amefungwa mechi 6 mfululizo za Kariakoo Derby. So katika mechi ya leo Yanga wako very confident kwa sababu wameshashinda mechi 6, lakini wanaichukulia mechi hii kwa ukubwa, lakini Simba anahitaji ushindi huu wa hali na mali ili isiwe mara ya 7 mfululizo. Ili kuthibitisha kwamba Simba leo anaingia kama underdog, angalia hata kwenye betting company Simba amepewa 4.5 wakati Yanga amepewa 1.6. So unaweza ukaona hapo mzani ukoje kwamba Simba amepewa nafasi ndogo ya kushinda mchezo wa leo kuliko Yanga. Lakini this is football, this is Kariakoo Derby, chochote kinaweza kikatokea. Mtu ambaye mnaweza mkamwona underdog akashinda, lakini nafasi kubwa leo ya ushindi amepewa Yanga Afrika.